الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. طيب، أعزائي الطلاب، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة العربية الجليلة. لكن اليوم إن شاء الله نعتذر إليكم، لن نتحاور لأسباب ما، إذا سندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. وكما هي المعتادة، أولا نكرر معه ثم نعود ثانيا للشرح. إذا كلكم بصوت عالي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية، أسماء الوظائف. أسماء الوظائف: مزارع، مزارع، شرطي، شرطي، جندي، جندي، لبان، لبان، جزار، جزار، لحام، لحام، قصاب، قصاب، سائق، سائق، خياط، خياط، محام، محام، حساء، حساء، غواص، غواص، رسام، رسام، مذيع، مذيع، صحفي، صحفي، كهربائي، كهربائي، بناء، بناء، حداد، حداد، صياد، صياد، ممثل، ممثل، مصور، مصور، نادل، نادل، نجار، نجار، سمسار، سمسار، مدير، مدير، مدرس، مدرس، مهندس، مهندس، فنان، فنان، إسكافي، إسكافي. طيب، الآن إن شاء الله يأتي الشرح، لكن قبل بداية شرحنا سابقا قلت أعود أن أقول أننا نوينا وعزمنا مع أن نتعلم هذه اللغة العربية بأهداف كثيرة. أكبر الهدف أو أكبر الأهداف أن يستطيع كل منا على التكلم بها، أي على التحدث بهذه اللغة العربية أينما كان في العالم، سواء كان في السوق أو في الميناء أو في المطار أو في أي مكان عموما، أن يتحدثها دون تأتأة ولا توقف عن الكلام. وبمناسبة إلى ذلك، كل يوم السبت والأحد نقدم مثل هذه المفردات والأفعال كي تستفيد أكثر فأكثر، أو كي يرتفع مستواك اللغوي من السفلى إلى العليا. من المهم جدا أن نسأل الله جل وعلا أن يوفقنا، بل أن يوفق كل من يتابعنا أو من يتابع هذه الدروس أينما كان في العالم على التحدث بهذه اللغة وسائر الأهداف. لا أريد أن أتكلم كثيرا، أن أطيل الكلام إلا مباشرة. كن معي جيدا، كن معي منتبها أو جيدا كي تستفيد. إذن كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية، lugha ya Kiarabu, asmaul wadhaifi. Tayib. Kwa leo inshallah tuko katika uwanja wa asmaul wadhaifi, majina ya nyadhifa. Nyadhifa asili yake mufradu moja yake wadhifa. Wadhifa tu nafasi ya mtu katika jamii. Unajua, katika kitu muhimu sana pia katika lugha kujua nyadhifa za watu. Mfano katika kuna wengine wakulima, kuna wengine fundi garage, kuna wengine fundi viatu, kuna wengine fundi kadha wa kadha. Nyadhifa za watu kuzijua kwa Kiarabu, hawa watu wenye kujihusisha hizi kazi wanaitwa vipi?
Kwa wadhaif zile nyadhifa ima nafasi, ikiwa moja wadhifatun, wadhifatani, wadhaif nafasi, kwa majina ya nafasi za watu, kazi za watu kwa lugha nyingine. Na alhamdulillah leo tutakuwa tuna watu ambao wanafika 26 insha Allah. Kama ni alqismu alawwal, sehemu ya kwanza hii, itakuja sehemu ya pili kueleza na au kuwasoma watu wengine ambao kazi. Ala kulli hal, tufike siku ambayo tunajua watu wengi kwa Kiarabu wanaitwa vipi wenye kujihusisha na kazi zao mbalimbali, na tutaenda haraka haraka. Kwa hiyo minal muhimi jidda, muhimu mno, antakuna muntabihan, uwe makini kabisa. Tayib, kullukum muzari'un. Tayib, muzari'u maana yake mkulima. Muzari'u maana yake nani? Mkulima. Mara nyingine huitwa fallahun, huitwa nini? Fallahun, mkulima. Kwa muzari'. Na kila neno insha Allah itawajibika kila mtu neno utakalokuja, kila mtu atunge sentensi kupitia neno hilo. Muzari' mkulima. Au naweza kuuliza swali mara nyingine, utatakiwa ujibu kwa kutumia neno hilo. Tayib, ya Sheikh Nasir, hal abuka muzari'un? Tayib, naam, abi muzari'. Tayib, unaweza kuuliza kwa Kiarabu, hal abuka, je baba yako kama mwanamume, kama mwanamke, hal abuki muzari'un, je baba yako ni mkulima? Naam, abi muzari'un. Au ajal, ndiyo, abi muzari'. La, laisa muzari'a, sio mkulima. Laisa muzari'an, sio nani? Mkulima, bal mudarrisa, bali ni mwalimu pengine, si ndio? Tayib, idhan kalima muzari, kwa hiyo mkulima. Tayib, ya Sheikh Kombo, hal anta muzari'? La, lastu muzari'a insha Allah. Tayib, kullukum shurtiyun. Shurtiyu ni askari au polisi. Tayari. Yule polisi kwa Kiarabu. Kwa unaweza kusema labda uko garini, amamana shurtiyun, mbele yetu kuna askari huko. Tayari hapo. Shurtiyun ni askari. Wakiwa wengi wanaitwa shurtatu. Shurtiyu, shurtiyani, shurtatu, askari. Sayaratu shurta, defender, gari ya askari. Tayib, shurtiyu ni askari. Kwa unaweza kusema ukauliza kwa Kiarabu hal au unasema kwamba abi ma amalu abik, nipi kazi ya babako? Abi shurtiyun, baba ni askari. Tafahamiana hapo. Ya Abdallah, ma amalu abik? Tabib. Jamil. Tayib, kullukum jundiyun. Jundiyun ndo jeshi. Shurtiyu askari au polisi, jundiyun ni jeshi. Kwa unaweza kusema kwamba akhi au li akhi, na kakaangu, li akhun, na kaka, huwa jundiyun, yeye ni jeshi. Hakadha, mfano kitu kama hicho hapo. Tayib, kullukum labbanun. Labanu shakhsun yabi'u labana au amil haliba, ni mtu ambaye anauza maziwa. Labanu muuza maziwa. Unajua kuna utaalamu fulani katika ilmu ya swarfa wa kutengeneza kazi, jina la kazi ya mtu, lile jina lenye mfano labanu ndo maziwa kwa Kiarabu. Labanu inakuwa muuza maziwa. Upo uwezekano wa kutumia faalu wa kuunda kitu kile kitu, yani kwa mfano ipo tutakuja kuisoma samaku, ikija hivyo muuza samaki, sio samaki mwenyewe tayari. Samaki, samaki, samaku mfano hal yujad huna samakun, je hapa yupo muuza samaki? Kwa hiyo hii labanu usije ukashangaa muuza maziwa, shakhsun yabiu linnasi allabana, imma fil mat'am, mtu ambaye anauzia watu maziwa, pengine inawezekana kani mat'am, kwenye mkahawa tayari hapo, au pengine fi ai makan, sehemu yoyote. Tayib, idhan yusamma bil arabiyya, anaitwa kwa Kiarabu labban, kwamba ni muuza maziwa. Tayib, kullukum jazzarun. Jazzaru, lahamu, qasabu, maneno hayo hapo yote matatu yana maana shakhsun yashtaghilu bibai'i al-luhum, ni mtu ambaye anajishughulisha na kuuza nyama. Kwa hiyo jazaru, muuza nyama, mara nyingi wana kama kisu chao kile cha kukatia kinaitwa satur. Jazar muuza nyama, au lahamu muuza nyama, maana lahmu nyama, si ndio? Na qasabu muuza nyama. Maneno haya matatu tumewekea mistari hapa. Kwa hiyo ukitaka kusema adhhabu ila almajzara, naenda bucha. Majzara tu ndo bucha, kule sehemu ambayo inauza nyama. Lakini yule shakhsun yabiu allahma, mtu ambaye anauza nyama au alluhuma fi almajzarati, kwenye bucha, yusamma jazaran, huitwa nani? Jazar. Sheikh Nasir, anta jazar? La. Inshallah. Tayib, kullukum saiqun. Saiqun shakhsun yasuqu sayara, ni mtu ambaye anaichunga gari na ana dereva wa gari. Saiqun, dereva Wa gari. Saiqun, dereva wa gari. Tayib, kullukum khayyatun. Khayyatu shakhsun yakhitu almalabis. Khayyatu shakhsun au rajulun yashtaghilu bikhiyatati almalabis, imma bimakinati alkhiyata am bi ay shay. Ni mtu ambaye anajihusisha na kushona nguo, aidha biistikhdam, kwa kutumia makinati alkhiyata, tunaita charahani au kitu chochote. Kwa hiyo khayatu ni fundi nguo, fundi kushona nguo anaitwa. Akiwa wa kike khayatatun, utaongeza ta mwisho, ta marbuta, eh? Lakini asli khayat ni fundi kushona nguo. Kwa hiyo kullukum muhamin. Muhami ni mwanasheria. Mwanasheria. Na watu wanasoma swali ya sharia, shakhsun yatakhassasu fi sharia tari au taallama fi mas'alati sharia. Kwa hadha yusamma bil arabiyya, huyu tunamuita kwa Kiarabu muhamin, mwanasheria. Tayib, kullukum hassaun. Tayib, hassau rajulun yashtaghilu bibai'i alhasa, ni mtu ambaye anajihusisha na kuuza supu. Maana hasaun supu, hassaun muuza supu. Kwa hata ukienda mfano unataka kuuliza hal hasau mawjudu leo, leo muuza supu yupo? La, leo laisa mawjudan, leo hayupo. Naam, mawjud, yupo tayari hapo eh. Tayib, idhan hassaun rajulun yashtaghilu bibai'i alhasa, mtu ambaye anajihusisha na kuuza nini? Supu. Tayib, kullukum ghawasun. Ghawas min fili ghawasa, inatoka fili ghawasa, amezamia baharini. Ghawas tunamuita diver. Diver neno la Kiingereza na maana mzamizi. Kwa lugha mashuhuri ya vijijini tunamuita mzamizi, mtu ambaye anazamia baharini anaitwa ghawasun. Kwa unaweza ukasema akhi ghawasun, kakaangu ni diver, mzamizi. Akhi au ibni ghawasun, au sadiqi, rafiki yangu ghawasun. Tayib, kullukum rassamun. Rasamu ni mtu ambaye anajishughulisha na masuala ya uchoraji. Rasamu mchoraji, wale wanaochora picha picha wale anaitwa rassam. Maandishi au maandiko fulani au picha tunaita rassam. Inarafilu rasama, amechora eh? Rassam. Akiwa mwanamke rasama tu. Kwa hata wale wachora piko wanawake rasama tu tunamuita hivyo tayari rassam. Tayib, kullukum mudhi'un. Mudhi' min fi'li adhaa. Mudhi' mtangazaji. Mudhi' idhaati Nur, mtangazaji wa radio Nur. Jaa almudhi'una fi masjid almarkaz Kidoti alijtimaa, wamekuja watangazaji katika msikiti wa Ijtimaa mfano Kidoti, si ndio? Jaa almudhi'una kaita wa kaita, wamekuja watangazaji kibao tayari wengi kabisa. Kwa kalima mudhi' akiwa mwanamke mudhi'atu, mudhi'u idhaati Nur, uridu an akuna mudhi'a idhaati Nur, hakadha mathalan ala sabili aljumla, mafhum? Tayib, idhan kullukum sahfiyun. Ma maana sahfiyun? Sahfiyun rajulun yatakhassasu fi mas'alati sihafa. Sihafati, uandishi wa habari eh? Sahfiyu, mwandishi wa habari. Ya Sheikh Nasir, hal turidu an takuna sahfiya? La. Inshallah. Tayib, kullukum kahrabaiyun. Kahrabaiyun shakhsun yatakhassasu fi mas'alati alkahrabai, mtu ambaye anajihusisha maswali ya umeme. Kahrabai, fundi umeme. Tayib, kullukum bannaun. Bannau ni fundi, tunamuita fundi kijiko, wale fundi wanaojenga matofali wengine huita fundi tope, si ndio? Tayari bannaun, tayari hapo eh. Tayib, ya Abdallah, hal turidu an takuna bannaan? La. Tayib, kullukum haddadun. Haddadu ni fundi chuma, au wale fundi tunawaita wale wahunzi wenyewe huita wale fundi ambao wanatengeneza kama mindu, visu vile vya chuma kiwandani, wale vile viwanda vya kutumia moto vile ambavyo chuma kinakuwa kinagongwa mpaka kutengeneza misumari, yule tunamuita haddad. Kwa sababu asili ya kitu hadidi ni chuma katika Kiarabu, na ndio maana kuna sura inaitwa Suratul Hadid. Kwa haddadun ni fundi yule wa kutengeneza pengine visu vile vya chuma kiwandani, ule ambao wanaweka wanatumia moto sana katika kulainisha kile chuma. Tayib, kullukum sayyadun. Sayyadu ni mvuvi. Sayyadu ni mvuvi. Tayib. Sheikh Kombo, a anta sayyadun? Naam, inshallah. Ahyana inshallah. Tayib, kullukum mumathilun. Mumathilun ni muigizaji. Kwa Kiingereza namuita actor. Wale watu wanaigiza igiza pengine michezo, mumathilu. Maana vile mathala ameigiza.
Yumathilu, mathil, tamthil, mumathilu, mumathalu, kinachoigizwa. Mumathilu ni mwigizaji michezo hiyo, nani anaitwa mumathil, wakiwa wengi mumathiluna. Kwa hiyo kullukum unaweza kusema jaa almumathiluna fi qaryatina, wamekuja waigizaji michezo pengine katika kijiji. Na ndio maana kuna neno tukalipata tamthilia, asili neno la Kiarabu tayari hapo eh. Na tamthilia ni michezo inayoigizwa. Kwa hiyo kullukum musawwirun. Musawwirun ni mpiga picha, mtu ambaye anachukua picha, anajisema aidha imma bistikhdami alati alkamera, ima kwa kutumia kifaa cha kamera au kifaa chochote kinachotumika na masuala hayo, musawwir tayari hapo eh. Tayib, kullukum nadilun. Nadilun huwa khadimul mat'am. Nadilu ni mtumishi wa kwenye mkahawa ule ambao watu wanauza vyakula, yule mtumishi yule ambaye anakuletea sahani pale, anakuletea nani, nataka ugali, anaenda kuchukua na kunini, yule ni nadil kwa Kiarabu, mtumishi wa mkahawani, au akiwa mwanamke nadila tu. Mafhumu? Kwa hata ukifika kwenye mat'amul arabi, mkahawa wa Kiarabu, unaweza kwa afwan, min fadlik, aina an-nadil, yuko wapi nadil, yule mhudumu wa ana huwa ndo mimi hapa, au huwa dhak, au intadhir qalila, kharaja qalila intidharan, katoka kidogo, hebu subiri. Tayib, kullukum najjarun. Mama na najjar, fundi kapenta, fundi kuchonga, yule anayetengeneza madirisha yale ya miti au milango au makabati, au hata yule anayezeka juu kutumia bati, tunamuita najjar, fundi kapenta we. Tayib, kullukum simsarun. Simsaru manake dalali. Kawaida katika maswali ya mazadu alalani tunaita mnada ule, mazadu alalani, maswali ya mnada madalali wanakuwemo. Anakuwa yunadi nas, anaonadia watu 6,000, 7,000, 8,000, inategemea kuingiza bei pale nataka ikubaliwa. Simsar, dalali. Tayib, Sheikh Kombo, hal turidu an takuna simsar? Na tayib, kullukum mudirun. Kwa hiyo hata yule ambaye tunaoita kama ni papasi, siku hizi imeingia mtindo wa ugonjwa wa kuuza ardhi ovyo, si ndio? Umeingia ugonjwa wa kuuza ardhi ovyo. Yule ambaye ameingia pale kati ili kupatana, ili kupatanisha mpaka pengine kiwanja cha watu kina au eneo fulani la ardhi na nini, tunaita jumla kwa naye ni dalali, anaitwa simsar. Kwa sababu yule papasi anaitwa vipi? Simsar. Mafhumu? Kwa hiyo kullukum mudir. Mudiru ni manager, manager mkuu wa sehemu. Kwa hiyo hata kama bosi, hata kwa yule msimamizi wa kitengo fulani, labda katika skuli, yule mkuu wao anaitwa mudir. Kama itakuwa ni skuli, mudirul madrasa. Kama itakuwa kwenye sharikati, kampuni, mudiru sharika, mkuu wa kampuni ndio anaitwa manager, kwa sababu manager yule ambaye anapangilia mipango yote yeye ndio kwamba ni muongozaji wa kile kitu. Kwa hiyo kullukum mudarrisun. Mama ana mudarris ay muallimu, mwalimu, si ndio? Kwa hiyo kullukum muhandisun. Muhandisu engineer. Sasa engineer wako katika vitengo tofauti. Kuna muhandisu mimari, engineer wa mambo ya majengo, na kuna ambao wanaojihusisha maswali pengine labda ya kahrabai, umeme au nani, nategemea. Muhandisu, muhandisani, muhandisuna, mainjinia wengi. Akiwa mwanamke muhandisa tu. Kwa hiyo kullukum fannanun. Fannanu ni msanii. Kwa msanii kwa Kiarabu anaitwa nani? Fannan. Jaa al-fannan, jaa fannanu fulan, kaja msanii fulani, si ndio? Tayib. Man yuridu an yufaddila au man yuridu an yakuna fannanan, nani anataka awe msanii minkum? La ahad. Inshallah. Tayib, kullukum iskafiyun. Iskafiyu ni fundi kushona viatu. Iskafiyu ni fundi kushona viatu. Yani yule ambaye fundi anashona kushona viatu vya watu, vya wanaume vya wanawake, anaitwa iskafiyun kwa Kiarabu. Tayib, iskafiyu. Kwa hiyo hizi ni kazi 20 watu nini wadhifa 26 ambazo tumezisoma. Kwa kurejea tu kwa njia ya faida, tulisema kwamba leo tuko asmaul wadhaifi, majina ya nyadhifa, kazi za watu. Muzari'un tumesema mkulima. Baadhi ya nyingine zina majina zaidi ya moja, na tumesema hizi kazi ni nyingi. Inshallah itakuja kismu thani, sehemu ya pili, kuzigusa pia kazi nyingine za watu. Maana hapo pana dokta bado hatujamsoma, pana wengi kidogo hapo hapo. Kwa hiyo muzari'u ni mkulima, shurtiu ni polisi au askari, au jundiyu ni jeshi. Kadhalika labanu ni muuza maziwa, jazar au laham Au qasabu, huu ni muuza nyama. Na ile bucha yenyewe sema ambapo anauzwa nyama inaitwa majzaratun, kwa Kiarabu majzaratun. Adhhabu ila almajzara, adhhabu ila almalhama, mara nyingine inaitwa malhamat, sehemu inauzwa nyama. Tayib, kadhalika saiqu, dereva. Khayat ni fundi kushona nguo, kama mwanamke khayatatun. Tayari. Muhamin tunaita kwamba ni mwanasheria tayari hapo. Kadhalika hasaun, muuza supu. Kadhalika ghawas ni daiva au mzamizi anayezamia baharini. Kadhalika rassamu, rassamu hii ni mchora picha au mchora mambo mbalimbali, mchoraji. Mudhi'un ni mtangazaji. Kwa ukisema mudhi'u idhaati Nur, mtangazaji wa redio Nuru, sawa hapo eh? Mudhi'una wakiwa watangazaji. Sahfiyun, mwandishi wa habari. Kahrabaiyun, fundi umeme. Kama tulivyosema kuna mengi, kuna hanafiyu, bado hatujasoma hanafiyu, fundi kutengeneza mifereji. Kuna sabaku, fundi muashi ule au nani, wapo wengi inshallah tutakuja kuwasoma. Bannaun, fundi kujenga matofali yule au mawe, tunaita banna. Haddad ni fundi maswali ya anayejihusisha maswali ya vyuma, kutengeneza misumari, viwanda kama vile vya kizamani vile vya asili vya chuma. Sayadun ni mvuvi tayari. Kadhalika mumathilu, muigizaji, pengine michezo nani. Musawiru, mpiga picha, mchukua kamera yule. Nadilun, ni mhudumu wa mkahawani. Kadhalika najjar, fundi kapenta. Simsar, dalali au ndo papasi yule. Kadhalika mudir, tunaita mudir kwamba ni manager au mkuu wa sehemu. Mudarris, mwalimu. Muhandis, engineer. Fannan, msanii. Kadhalika iskafiyun ni fundi kushona viatu. Mafhum. Wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum ghayata shukri, sikuwa nikushukuruni sana lihusni istimaikum, kwa usikilizaji wenu mzuri, wa mutabaatikum, wa taawunikum mai, na ushirikiano wenu, mundhu awali darsi ila yaihi, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake. Lakin nabuthu jazila shukri, lakini pia tunatoa shukurani za dhati ila jamii almutabiina, kwa wafuatiliaji wote, walmustamiina lihadhihi ad-durus, na wasikilizaji wa darasa hizi, khilala hadhihi alqanati almarufa, kupitia channel hii maarufu, umuman, kwa ujumla, aina makanu fil alam, popote walipokuwa ulimwenguni. Wanatamanna lahum walakum, na tukiwatakia wao na nyinyi hayatan saida wa ilman nafia wa shifaan min kulli da wa hifdhan wa hirzan min kulli su'i bani adam wa jan, wa dumtum tayyibin wa ila liqa fi darsi almuqbil bimashiati llahi ta'ala wa tawfiq.